Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu ya uzima. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu tujifunze maneno ya Mungu ya uzima. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya neema yako na baraka zako katika maisha yetu. Tunapojifunza kweli yako, acha kweli yako ifungue fahamu zetu, tukujue wewe ili turithi ufalme wako tukiwa hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika siku ya leo natamani tujifunze maisha ya Yesu na mafundisho yake na yale ambayo alikuwa anafundisha wanafunzi wake, na tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidika au tukabadilika kumwelekea yeye. Tunajua katika maisha ya kila siku pamekuwepo na mafundisho mbalimbali, mahubiri mbalimbali, lakini kuna engo ambayo nimekuwa nikiona Yesu alivyokuwa anaitumia kufundisha tofauti sana na vile ambavyo sisi tunafundisha au tunahubiri. Na natamani kila mmoja wetu zile baraka za kimungu za kiungu ziambatane naye na ziwe na yeye. Yaani maisha ambayo Mungu ametuumbia sisi sio maisha ya hofu, sio maisha ya wasiwasi, sio maisha ya mashaka. Ametuumba tuishi maisha ya ushindi. Ametuumba tuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya utoshelevu, maisha ya heri, maisha ya baraka, maisha ambayo kila mtu akiyaona atatamani kuyaishi. Unajua katika dunia kama tunasema kuna watu wanaitwa role models. Mimi maisha ambayo alikuwa anaishi Yesu yameandikwa, nafuatilia, nasoma, yananibariki sana na yananisaidia sana mimi kufikiria namna gani ya kuendelea kumjua, kumwendea, kumkaribia ili niishi kama yeye alivyokuwa anaishi. Alikuwa anatatua matatizo ambayo kibinadamu sasa hivi katika dunia yetu ya sasa hivi ni miujiza iliyopitiliza. Sasa kwa nini tusijifunze kwake, tukamuiga, tukaishi kama yeye? Na Biblia imetupa ahadi nyingi, na ndivyo ilivyo kwamba Yesu Kristo ukishamkubali Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia kwako, anaishi kwako, anakaa na wewe. Kwa nini ile manifestation yake hatuioni? Kwa nini ile udhihirisho wake hatuuoni? Kwa sababu kuna mambo ambayo sisi hatuenendi alivyokuwa anafundisha. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 5 inasema, Mathayo 5 mstari wa 5 inasema, heri mwenye upole maana hao watairithi nchi. Na nitamani tusome mistari ya Mathayo kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutasoma hiyo mistari kadhaa hapo katika vipindi ambavyo vinafuata. Lakini nataka tuongee tu mambo mawili leo, kwamba Mathayo 5 mstari wa 5 anasema, heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Mungu ametupa turithi dunia au turithi nchi. Tunairithije? Yesu katika mafundisho yake katika Mathayo mlango wa 5 ukisoma mstari wa kwanza na wa pili anasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Mstari wa pili, Mathayo mlango wa 5 mstari wa pili. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Natamani tu tusome mistari hiyo mitano kwa kipindi hiki cha leo. Biblia inasema, au Yesu anafundisha, anasema kwamba kurithi nchi ni upole. Sasa aina gani ya upole ambaye inapelekea mpaka mtu aweze kurithi nchi? Upole unaoongelewa hapa ni mtu ambaye ana ufahamu sahihi wa kile ambacho Mungu amempangia na ana uhakika nacho. Kwa hiyo anakuwa hana papara, anakuwa hakurupuki, anakuwa hana wasiwasi, anakuwa mpole. Ufuatilia watu wengi ambao ni wakorofi, watu ambao wanakimbizana vitu vingi sana, watu ambao wanakuwa na matatizo ya kukurupuka na mali na vitu kama hivyo, hawana upole, hawana settlement, hawana utulivu wa mioyo yao, hawana utulivu wa dhamira zao. Ndio maana unaona wanateseka. Lakini mstari ambao tunasoma watatu anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Umaskini wa roho ni upi? Ni pale ambapo uko tayari kujifunza neno la Mungu, uko tayari kusoma Biblia, uko tayari kujua ahadi zako kwenye neno la Mungu, uko tayari kujifunza na kufahamu yale ambayo Mungu amekuahidia kutoka kwenye neno lake na kuyafanya, kuyafuatilia na kuyajua vema. Watu wengi sana sisi ni warithi.
Na Biblia, Mungu ametupa neema ya neno lake kama mwongozo. Sisi ni tumeumbwa, tumetengenezwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ahadi za Mungu zipo kwenye neno lake. Sasa ahadi za Mungu zipo kwenye neno la Mungu, utazipataje kama neno la Mungu hausomi? Ndio maana anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Umaskini wa roho ni upi? Ni kujifunza yaliyo kweli ya Mungu. Una shauku, una kiu, unataka kumjua Mungu zaidi, unataka kumfahamu Mungu zaidi, unataka kumwendea Mungu zaidi. Na unavyofanya vile lazima ufanikiwe. Anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Utafarijika na nani? Kweli ya neno la Mungu ndio faraja pekee. Hakuna mwanadamu anaweza kukufariji. Hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna baba, hakuna mama anaweza kukufariji pale ambapo unapitia changamoto kwenye moyo wako, kwenye kichwa chako, hauna majibu ya maswali magumu ambayo umekutana nayo. Nani atakupa majibu? Faraja ya kweli utaipata kutoka kwenye neno la Mungu. Faraja ya ukweli utaipata kutoka kwenye neno la Mungu. Lazima tujue kabisa kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, na Mungu ameshakwisha kutubariki. Sio ameshakwisha kutubariki na baraka zake ziko na maisha yetu. Ni swala la sisi kuzivumbua zile baraka za Mungu kutoka ndani mwetu. Umaskini mkubwa ambao tunao hapa duniani sio vitu, sio mali, ni fikra. Fikra zako, mawazo yako yamejawa na nini? Unawaza nini? Unafikiri nini? Unatatua vitu kiasi gani? Unaweza ukasolve kitu gani cha namna ipi? Katika maisha ambayo nimeyaishi hapa juu ya uso wa nchi, nimejifunza mambo kadha kadha. Leo hii mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya rumu mbili na mtu ambaye anaishi kwenye chumba kimoja na mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya rumu tano na mtu ambaye anaishi kwenye ghorofa moja, wale wote binadamu ni wale wale, akili ni zile zile, mitizamo ndio imetofautiana. Picha walizonani ndani mwao ndio wameziprinti huku nje, ambazo wanaweza wakabadilisha, wakaprinti picha tofauti, wakatengeneza picha nyingine mpya, kwamba mwanadamu anaweza akaamua kwa jinsi ambavyo Mungu ametuumba na kutubarikia. Unaweza ukaamua kabisa kwamba natamani kuendesha gari la namna hii, natamani kuishi maisha ya kiwango hiki, na ikaenda na ikatokea. Sasa huo ndio muujiza mkubwa ambao Mungu ametutendea, kwamba ametupa baraka zote, ametupa utajiri wote, ametupa mali zote. Ni jukumu la mtu binafsi kuamua leo kubadilika na kumwendea Kristo Yesu, kumwambia Bwana Yesu, natamani uongoze maisha yangu, natamani ubadilishe fikra zangu, natamani ubadilishe maisha yangu, nikujue wewe, nikuishie wewe, nikupende wewe, nikutegemee wewe maisha yangu yote. Baada ya hapo mwambie Bwana Yesu, natamani ubadilishe uchumi wangu uwe tofauti, niishi maisha ya kufanikiwa, niishi maisha ya ushindi. Lazima ufike mahali hali unayoishi nayo, maisha unayoishi nayo, lazima ufike mahali wewe ndo uyachoke, wewe ndo uyakatae. Mimi ni kama vile wewe ndo mzalishaji wa maisha yako ya kwa namna ya kuonekana. Kwa una nafasi ya kutamka, una nafasi ya kubadilisha destiny yako, kesho yako. Wewe ndo una nafasi hiyo, na hakuna mtu anaweza kuingilia huo uhuru. Mungu ni mwenye uhuru sana, na Mungu ni mwenye pendo la ajabu. Hawezi kukulazimisha wewe kuishi tofauti ambavyo unafikiri, unawaza na unaenenda. Lazima wewe mwenyewe ukubali kwamba nataka kubadilika, nataka nibadilike, nataka niishi tofauti. Ukishasema hivyo, ukishawaza hivyo, utashangaa unapata wazo. Kwa nini usifanye vile? Kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usimuone mtu fulani? Kwa nini usifanye jambo fulani? Unashangaa unavyoenda kumuona yule mtu, anakuambia, uko na shida fulani, uko unahitaji kitu jambo fulani, naweza nikakusaidia. Uko na shida ya nini? Ya mtaji, mbona unaweza kupata sehemu fulani. Uko unataka kufanya biashara, mbona utasaidika namna hii? Lakini mwanzilishi wa hiyo habari njema au mwanzilishi wa mawazo mapya ni wewe. Wewe usibakie kumsubiria Mungu aje atakuletea wazo Mungu. Wewe ukiamua kwamba Mungu anatamani kukujua zaidi, atakusaidia namna ya kumjua zaidi. Natamani nifanye biashara kubwa zaidi, atakusaidia namna ya kufanya biashara kubwa zaidi. Natamani kuwa na uchumi mzuri zaidi, atakusaidia namna ya kuwa na uchumi mzuri zaidi.
Natamani kusaidia watu wengi zaidi. Atakupa hekima na akili ya kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukupatia yaliyo mema kwenye maisha yako. Ni swala lako wewe kukubali uwe wema wa Mungu udhihirike kwenye maisha yako, ili watu wanaokuona wakufurahie na kuona baraka zikiambatana na wewe. Amen.